Tafadhali, ili wa kwanza kupata zile update kali, video kali, fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali. It's your boy hapa Masesyo Online TV. Asante. Yeah, it's okay, all the way from Tanzania. Yeah, naamini Mtanzania unapata habari kali hapa hapa kwenye channel yako moja tu pendwa ya Masesyo Online TV. Na leo nimeona ni kusogezee update kali kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava hapa. Namuongelea msanii ambaye ni wa Kongo ila anafanya game vizuri sana la Bongo Flava hapa Tanzania. Namuongelea msanii CristianBella, yani mzee wa mavoice. Yeah, tunamuongelea King of Melody hapa Tanzania. Yeah. Kama tunavyojua CristianBella anamiliki kundi la Malaika Bendi na amefanya ngoma iliyotamba sana na mwanadada Hamisa Mobetto ambayo ilitambulika kwa jina la Bosi. CristianBella ni msanii mzuri ambaye ametamba na vibao vingi, yani ikiwemo goma lake lile la Pambena Pambena ambaye lilitamba na kumake headline na bado yupo kwenye chati. Na CristianBella alizuka hivi juzi kati na kutoa ushauri, alisema yani mwimbaji CristianBella amewajibu wale wote ambao wanamsema vibaya Hamisa Mobetto, mwanadada Hamisa Mobetto, kwamba hajui kuimba. Pia amemchana msanii na mfalme wa Bongo Flava Alikiba. CristianBella amefunguka hayo kupitia anasema amefunguka kupitia channel yako moja tu ya Masesyo Online TV na kusema wapo mastaa wengi hawajui kuimba na wamwache Hamisa Mobetto. Tukitaka kuchambua watu wasiojua kuimba ni wapo wengi. Kuna watu wengine ni mastaa lakini sio wakali wa kuimba, wanatengenezwa na studios zinaobeba. Tusimjaji tu Hamisa, siwezi nikamtaja mtu kwamba hajui kuimba, ila tukitaka kwenda kwenye vigezo tutafika huko. Wanapiga vesi kila baada ya sekunde 5, wanaunganisha na ni mastaa tu. Pia amesema kinachoendelea kati yake na Hamisa Mobetto ni kazi tu, sio mapenzi. Hakuna mapenzi kama watu wengine wanavyozani, na wana mpango wa kuandaa tamasha kubwa la kimuziki, yani kama itwe Mobetto Festival. Kama tunavyojua Bongo mbwembwe nyingi na tunaziweza mbwembwe, tuombe tu Mungu awabariki wafanye na vigezo tutafika. Wanapiga vesi na ndio mapenzi kama yani, anasema yani sio wapenzi, wanataka kuandaa tamasha ambalo litakuwa kubwa. Aidha msanii huyo CristianBella amemchana mfalme na star wa Bongo Flava Alikiba na kumwambia kuwa anamuuzi sana tabia yake ya kupenda zaidi mpira kuliko muziki, na alishamwambia aachane na mpira ili afanye muziki, lakini Alikiba haelewi. Yani msanii CristianBella alijitahidi kumshauri Alikiba ili aachane na mpira aende na muziki, ila Alikiba anapenda vyote. Unajua mtu mshika mawili moja mponyoka. Kwa Alikiba yani aachane na kimoja, kama aachane na muziki au aachane tu na mpira. Yeah, na nikwambie tu usisahau kudropisha comment yako hapo chini ili wa kwanza kupata update kali. Je, yani nipe kigezo, msanii Alikiba aache mziki au aache boli, yani aache mpira? Nipe comment yako hapo, tumshauri Alikiba aache mziki au aache mpira. Yes, mimi nikwambie tu asante na Mungu akubariki. Me amount you.